Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu. Yani hii ni hadithi al-Qudsi, ni maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoambiwa Mtume, ndio yanaitwa hadithi al-Qudsi. Thalathatu ana khasmuhum yawm al-qiyama, watu wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi nitakuwa mgomvi wao siku ya Kiyama. Rajulun a'ta bihi thumma ghadara, mtu ambaye anatoa kwa ajili yangu kisha anadanganya. Wa rajulun baa hurra fa akala thamanahu, na mtu ambaye anamuuza mtu aliyekuwa huru kisha anakula zile pesa. Wa rajulu stajara ajira, na mtu aliyemwajiri mtu, fastawfa minhum, yule aliyeajiriwa akaifanya ile kazi ya yule aliyemwajiri, walam yu'ti ajrahu, kisha asimlipe malipo yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ina maneno hatari sana ambayo tunatakiwa tuyachukulie tahadhari kabisa. Hatuwezi kabisa ugomvi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah anatangaza kwamba watu wa aina hii mimi nitakuwa mgomvi wao siku ya Kiyama, wewe utaponea wapi? Kwa hiyo tuchukue tahadhari na mambo hayo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu yoyote ambaye atajionyesha mbele za watu kwamba yeye anafanya mambo fulani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ana malengo yake mengine. Wewe wajifanya ni mtoaji sadaka, wewe wajifanya ni mwenye kusaidia watu, wewe wajifanya ni mwenye kujenga misikiti, wewe yani wajifanya kwamba wewe ni mtoaji kwa ajili ya Allah, kumbe wewe ni muongo, una yako mengine. Na mtu ambaye anakwenda kumuuza mtu aliyekuwa huru halafu anakula zile pesa, na mtu ambaye amemtuma mtu amfanyie kazi yake, kama umemwajiri katika kampuni yako au ofisi yako, au umemtuma kibarua chochote amekufanyia, kisha yule mtu kisha kutekelezea kile ulichomtuma, halafu hutaki kumlipa malipo yake, wewe utakwenda kuwa mgomvi na Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe vipenzi vyake na marafiki wake, na wala Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie kuwa wenye ugomvi na yeye. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.